Naomba sana samani mwanangu, kukutupa haikuwa dhamira yangu. Yote ni kwa sababu ya maisha magumu.
My daughter, my daughter.
Sorry, sorry, sorry. Naomba
Mume wangu. Basi.
njoo.
Basi, basi, basi. Niambie basi mtoto umemtoa wapi?
Kaa kwanza nitakwambia.
Mimi sikai kabla hujaniambia kitu chochote. Kwanza mchukue afu nipe maelezo mazuri.
No, Samia. Please. Naomba ukae tafadhali nitakwambia.
Chako.
Samia mke wangu. Acha nitangulize kusema samahani. Maana nimemleta mtoto huyu bila hata kukupigia simu kukupa taarifa. Lakini taarifa ni kwamba mtoto huyu nimemkuta ndani ya gari yangu.
Jacob. Toka lini ukaanza kunidanganya?
Samia, sikudanganyi. Sijawahi kukudanganya hata siku moja na wala haintotokea. Lakini amini kile ninachokuambia. Wakati nimeiacha gari naingia kufanya shopping, basi nimekuja kumkuta mtoto ndani ya gari. Hivyo sikujua hata mtoto huyu ni wa nani. Nimejaribu kuuliza lakini sikumpata mzazi wa mtoto huyu. Basi sikuwa na hatia yoyote ya kumtupa mtoto mpaka jinsi nimekuja naye hapa nyumbani.
Sasa lakini mume wangu, tutaishi na mtoto sio kwa kwetu.
Samia,
Mbona ni hatari hii?
naomba tuwe pamoja, tuambatane, tumuonyeshe upendo mtoto huyu. Tafadhali mke wangu. Samia, nakuuliza. Samia.
Mwanangu, kumbuka mimi yatima, sikuwa na uwezo wote wa kukulea mwanangu we.
Mwanangu mimi ni mzae kwa mateso, kwa pigo na manyanyaso. Mwanangu kumbuka mimi yatima, sikuwa na uwezo wote wa kukulea mwanangu we. Mwanangu kumbuka mimi yatima, sikuwa na uwezo wote wa kukulea mwanangu we. My daughter, my daughter, my
Sababu nimekosa muda.
daughter.
Nilikuwa nimebana yani na vitu vingi sana. Vipi huko ulipoenda? Matokeo yake ni yapi?
Tuliona na mwenyekiti. Mwenyekiti alizungumza kama tumeshinda, na wale wenye kesi wameamua kujiuzuru hivi sasa.
Labda nikupe pongezi sana mamangu. Kwa sababu
Asante bwana, tumeshinda kabisa.
yaani siamini. Kwa sababu nilikuwa kwamba ile kesi hatuwezi tukalishinda hata kidogo. Lakini kwa kesi ulivyofuatilia nikasema, mbona mama anafuatilia haya mambo? Kumbe mwisho utakuja kushinda.
Nimeshinda. Mimi si ningeiba shamba mwanangu, ile ni haki yako, lazima ningeipambania.
Sema kitu kimoja, mimi nakuwa namkubali sana mwenyekiti kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa anatuunga mkono, kwa anatuachilia. Yaani nguvu zake nyingi sana ndizo zinasababisha tunashinda ile kesi.
Hey, mwenyekiti, si unajua kama ndio hivyo tena, jirani mwema hawezi kutufanyia vibaya.
Aisee, Mungu ana maajabu yake kweli. Nikushukuru Mungu, nikushukuru kabisa. So, labda niseme kwamba mimi nataka kutoka mama. Sijui kama kuna kitu ambacho kinachokosekana humu ndani ama.
Mke wako wa jambo,
Nashukuru Mungu wote wa jambo kwa salama.
wote wa jambo, Unamaanisha nini?
Yeah. Samahani kwa sababu nilikuwa nimesahau kama sijakupa hizo taarifa. Mimi kwa sasa siishi tena na Pendo. Naishi na mwingine mwanamke mama.
Hauishi na Pendo?
Yeah, mimi siishi na Pendo.
Lakini kwa nini unataka kumnyanyasa yule mtoto mwanamke? Pedro, kwa nini unataka kumnyanyasa Pendo wewe? Mbona Pendo ni mtoto mzuri tu Pedro. Mtoto wa heshima, mtoto wa adabu, mtoto anajua familia.
Mama, wewe unasema hivyo kwa sababu wao uishi na yule mwanamke. Mimi ndo namfahamu vizuri sana. Mimi ndo mume wake, mimi ndo najua kwamba yuko na tabia zipi mbaya na zipi nzuri. Mama, kwa sababu akija hapa anakuonyesha kwamba ana tabia nzuri, ndio unaweza kusema kwamba yuko na tabia nzuri. Tabia nzuri zipi sasa ambazo anazo yeye?
Hapana, mimi sitakuelewa. Sintokuelewa kabisa. Mtoto wa tabia mbaya anaonekanaga, wa tabia nzuri anaonekana. Sio kusema eti jua anakujaga hapa anaonyesha tabia nzuri, wewe kwako unakuwa na tabia mbaya. Hapana. Pendo ni mtoto mzuri kwa sababu namuona tabia zake na usura yake inaonekana tabia yake kama ni nzuri. Kwa nini Pedro unataka kumchokesha ule mtoto wa watu? Kwa nini unamtesa Pendo?
Mama, mimi na mwanamke si mtesi. Wala sina, yani sina hata hamu ya kumtesa yeye. Nimtese kwa nini? Sasa nikosea nini? Lakini mama, tabia zake mimi zimenishinda. Yaani tabia zake na za kwangu tofauti kabisa. Mwanzo tulikuwa tunafikiri labda kuoa, yani watu ambao bado wangali wa shamba ndio utapata mwanamke ambaye anajua jinsi gani anaweza kaishi na familia yake. Lakini wao kumbe akili yake ni kishamba tu hivyo hivyo. Mwanamke ambaye hajui kumkea mume wake. Mwanamke ambaye hajui ni jinsi gani anaweza kaishi na familia, yani familia ya mume wake, sijui anaweza kaishi vipi na rafiki zake wa mume wake. Nikija mimi na rafiki zangu, mwanamke ambaye yani yuko hachangamki wageni, mwanamke ambaye hajui jinsi gani anaweza kaongea na wageni. Yani yuko hapo tu kama sijui toy fulani linatembezwa na remote tu. Yule ni mwanamke gani mama? Yaani naweza nikaja na rafiki zangu.
Sikiliza nikwambie Pedro. Chuma chuma mwisho utakuja kuchuma mboga chungu.
Haijalishi.
Toka nenda, unanipotezea muda tu.
Mimi nasema unisikie usinisikie, mimi nimeshasema pale.
Nasema nenda bwana, mimi nina mishemishe zangu.
Sawa, mimi nakwenda lakini umenisikia. Mimi siwezi nikaisha mwanamke ambaye hajifahamu, hajielewi. Yule ni mwanamke yule. Kwa nini hamtaki kunielewa na mimi?
Bachi bachi. Baby. Bachi bachi.
Anasemaje huyo?
Hey, yuko vizuri. Hey, usimwamshe. Umemwamsha. Umeona sasa?
Sasa nitaenda kazini bila hajaniona.
Ah, usimsumbue lakini.
Haina shida. Wewe. Ni sawa.
Mimi baba.
Oh, sawa, mimi nimeshamuona naridhika. Sasa nataka nielekee ofisini. Naona kidogo nimechelewa.
Sawa. Lakini kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani tena?
Unajua mtoto tumtendee haki kabisa.
Haki gani?
Tunamuita baby, sijui mtoto, lakini anatakiwa kuwa na jina lake.
Oh, kumbe jina.
Yeah.
Kuhusu jina tayari nimeshafikiria. Mtoto ataitwa Rahma. Jina la mama yangu mzazi.
Nilijua tu. Maana wewe una upendeleo. Kwa nini hujampa jina la mama yangu?
Samia, hakuna cha upendelevu. Mama yako amefariki kitambo sana, hata jina tumeshalisahau. Mama yangu ni juzi juzi hapa, jina bado tunalibana.
Ah, bana ushindi wako. Kwa hiyo Rahma. Baby Rahma.
Mwite Rahma huyo. Alafu na heshima sana jina la mama yako mkwe hilo.
Haya, Baby Rahma.
Sawa bana. Sasa mimi nataka nielekee ofisini, ila kuna kitu nimekumbuka. Leo nitafika nimechelewa kidogo. Maana gari nitalipitisha garage wabadilishe yale mafuta.
Hamna shida mume wangu.
Sawa. Mchana mwema.
Asante.
Poa.
Kazi njema.
Asante.
Haya. Baby Rahma. Tena. Yaani kila siku ukija hapa ukai. Niambie.
Leo nilikuja na madangu. Tena ni muhimu sana.
Sikia.
Lakini Samia, hivi unajua kama mume wako anakushinda elimu sana?
Kwa unasema hivi?
Kuna habari nimezisikia sikia. Tena hizo habari zinavuma sana. Inawezekanaje ule mtoto yatima usiyemzaa? Yaani hauwazi kama kuna kitu hapo.
Sawa. Haya ni mambo ya kusikia tu. Watu wenye kusema waache waseme. Mimi maisha yangu kama namlea mtoto, najua kwa nini namlea. Na mimi mwenyewe nimeridhika. Sasa wenyewe nawahusu nini?
Ila wanaongea sana.
Sasa nikwambie kitu.
Labda kuna kitu wanakijua.
Kwa ukija hapa, mimi na hapa tunaongea ni biashara, biashara kama familia yangu. Si ndio?
Niko serious rafiki yangu.
Yaani kusikia kabisa naweza kuchonganisha na mtu ambaye alikuwa anamwamini sana. No, mimi hizo habari siziamini na wala hata sitaki kuzisikia.
Ila usinifikirie vibaya rafiki yangu.
Wala usijali. Leo tutashinda wote.
Haya, usijali.
Usianze ile maharaka yako.
Yaani hakuna kabisa, nakataa.
Sokolo, hapana kubisha mdogo wangu. Unajua wewe ni mdogo wangu, si rafiki tu. Kwa sasa nakuchukulia kama mdogo wangu. Na inatakiwa tunapozungumzia swala la msingi sana katika maisha, inabidi nikuonyeshe ili mradi kesho usije ukajutia utakapooa. Maana mimi nimeshaionja ndoa. Sokolo, ndoa ni nzuri endapo ulifanya chaguo nzuri. Nachotaka kumaanisha kuwa makini utakapotafuta mchumba.
Nakupata.
Sokolo, kuna wanawake ambao unaweza ukawaweka ndani Na akawa mtu mwenye kuijali sana familia yako.
Hilo ndo neno sasa.
Sokolo, najua mimi nina familia na naishi vizuri na ndoa yangu kwa sababu nimechagua vizuri. Na kuna mwingine unaweza ukamleta kesho mama yako mzazi aliyekuchunga miezi 9 tumboni, mwisho wa siku kakuzaa akaja kuitwa mchawi. Basi dogo, hapo utakuwa umeenda pabaya. Nataka ufungue sana masikio, usije ukadumbukia pabaya. Fanya chaguo, maana bado hujaoa. Kuna watu anaweza akaiweka ndoa yake fresh, lakini mwanamke kama haijakuwa na ule moyo wa kusema haijali sana familia, ndo unakutaga wandugu wa bwana wakija, basi mwanamke anakuwa mwenye hasira, na hapo utakuwa umefanya chaguo lako vibaya. Sokolo, mimi nina familia kwa sasa. Familia yangu ni yenye furaha kwa sababu nimechagua vizuri. Mtoto wangu yuko katika mazingira mazuri kwa sababu nimemchagulia mwanamke mzuri. Yuko na mama mzuri.
Alafu Jacob, ngoja kwanza. Yaani ndo haswa kabisa nafika kwenye yani kitu ambacho nilikuwa nategemea siku moja nje kukuuliza, lakini nimeshakosa wapi nenda kuanzia. Kwanza mbele yote nikupatie hongera zako. Hongera Jacob.
Asante. Ongelea nini Sokolo?
Ah, Jacob. Si umezaa mtoto wewe?
Ndiyo, kumbe hicho tu.
Ila Jacob, nasemekana mtoto ni yatima.
Sokolo, unajua unakotaka kuelekea ni pabaya. Unapoita mwanangu mimi yatima, ni kama unaniondelea heshima. Wakati ana wazazi wake wote wawili, baba na mama, unataka kumaanisha kitu gani?
Si ndio vizuri sana. Mimi huwa nakupendea ukweli wako mzee. Iko na baba na mama. Mchukue mtoto mpeleke kwa wazazi wake.
Sokolo.
Hivi kweli wewe gisi unavyojiona wewe, ungemchukua shemeji ukampeleka hospital kwenda kujifungua ukashinda kutembea sisi rafiki zake?
Sokolo, nisikilize. Unapoelekea sasa pabaya, na sioni maana ya kubaki hapa na wewe kwa sababu naweza hata kufurugana na wewe. Kwa hiyo utakapochoka, geti liko wazi, utaondoka.
Lakini kama ukijua Jacob unaisha kuwa kielelezo mjini hiyo habari. Huyo.
Dada.
Wow. Karibu. Asante.
Karibu.
Mimi nakuwa naikaa kwanza hapa.
Ah, nakuja. Dada, umesema wiki utakuwa umerudi, lakini mwezi sasa.
Ndiyo shogangu, yaani si biashara si unajua tena. Kwa hiyo nimefika kazini nikapata yaani wateja wengi. Sawa. Afu nikakuwa nimekuta msichana anataka kufanya kitchen party. Kwa hiyo biashara imekuwa tu nzuri na masahani yote yamekwisha.
Mungu asifiwe.
Amina. Haya, mtoto yuko wapi? Nimemmiss.
Historia ndefu sana dadangu.
Kulikoni?
Ulipoondoka nimepata matatizo makubwa sana. Nimesumbuka sana na mwanangu. Nikaamua kuchukua uamuzi wa kwenda kumtupa kwenye gari.
Unasemaje wewe?
Nimeamua kwenda kumtupa kwenye gari dada.
Mtoto umempeleka miezi 9, umemzaa. Ndio unaniambia eti mtoto umemtupa ameshakuwa mkubwa. Hivi una kichaa? Unajua nyumba nimekupatia kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtoto, si kwa sababu yako. Sawa? Hii ningepia hata mpangaji akakuwa ananipa pesa kwa mwezi. Nakupea kwa sababu ya mtoto. Leo umemtupa mtoto kwenye gari.
Dada, matatizo ndio ni
Matatizo. Unajua mimi nimeonewa miaka mingapi mpaka leo tuko pamoja, mume wangu amenitupa. Kwa sababu ya uzazi. Leo unabanikiwa kupata mtoto unamtupa. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Sasa mimi nakuomba ushike vya kwako uondoke tu.
Dada, usinifanyie.
No, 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 siwezi. Mtoto mimi natamani leo nimpatie mtoto dada. Shika vya kwako uondoke. Naomba uondoke. Get out. Eh, spend.
Mjinga mkubwa, subiri nikuoneshe. Ni miaka mingapi nimekosa uzazi, mume wangu kanitupa kwa sababu ya uzazi. Leo unaleta ujinga ujinga wako. Ondoka, ondoka. Nakuomba toka kwangu, ondoka. Fuata mizigo yako, ondoka. Ondoka.